Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni. Leo ni Dominika ya pili ya Kwaresma, na iliyotangulia ilikuwa ni ile ya kwanza tuliyoadhimisha wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulimtazama Yesu anayefanya mfungo, na katikati ya mfungo wake alipata majaribu matatu. Jaribu la kwanza lilitokana na hitaji lake la njaa, akaambiwa na Ibilisi ageuze mawe yawe mikate, akakataa. Jaribu la pili lilikuwa ni hili kwamba ajirushe kutoka kinara cha hekalu na malaika watakuja kumtumikia, akalikataa. Na la tatu likawa akapelekwa juu ya mlima mrefu, akaonyeshwa milki zote za ulimwengu, kwamba akimsujudia shetani hiyo milki zote zitakuwa mali yake, akazikataa. Dominika ya leo ya pili tunamwona yuko mlimani. Huko mlimani, tukio la kwanza anageuka sura, sura yake inang'aa kama jua, anasema na mavazi yake kama nuru. Katikati ya tukio hilo anatokewa na watu wawili waliomtangulia katika kazi, Musa na Eliya, wakiwakilisha manabii na sheria. Wanatokea hivi kuonyesha ukamilifu kwamba yale yote waliokuwa wakiyahubiri na kuyatenda, ukamilifu wake ni Kristo. Mkutano huo unawavutia wafuasi. Petro anahangaika sasa, anataka kuumiliki mwono huo au hali hiyo kwa kujenga vibanda. Anataka vibanda vitatu, yaani Musa, Eliya na Yesu mwenyewe wabaki katika dunia hii, wasiondoke. Ghafla inakuja sauti ikimkumbusha Petro kwamba wanatakiwa kumsikiliza zaidi Kristo, na baadaye wale wanatoweka, wale Musa na Eliya. Ujumbe mkubwa, wamsikilize mwana wa Mungu. Baadaye wanashuka mlimani, anawaonya pia kwamba wasitangaze tangaze habari hiyo. Wakati utakapofika, yaani wakati wa ufufuko wake, ndipo watakapoweza kutangaza. Na somo la kwanza tunamwona Abrahamu akiitwa na Mungu atoke katika nchi ya kwake mwenyewe, nchi ambayo aliizoea. Alizoea kufuga mle, kulima na marafiki zake, historia ya miaka mingi. Anaambiwa atoke sasa kwenye mazingira ya aina hiyo aliyoyazoea, anaenda upande ambao haujui. Kinachobaki kwake ni utii tu kwa Mungu. Anamtii Mungu, anafuata sauti ya Mungu, anaenda asipokujua, lakini Mungu anamwambia atambariki na kumlinda katika safari yake hiyo ya mabadiliko, na anaendelea vizuri katika mwito wake. Somo la pili ni Paulo anapomwandikia Timotheo, anamkumbusha juu ya mateso yanayotokana na kazi yake ya utume, kwamba anapaswa kuvumilia mateso Hayo kwa sababu yanamuimarisha, yanamuunganisha zaidi na Kristo aliyeteseka kwa ajili yetu. Hayo mateso siyo ya bure, ni kwa ajili ya kutufanya tufikie utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ndio masomo yetu ya leo yanataka nini kwetu katika Dominika hii ya pili? Jambo la kwanza ni habari hii ya Abrahamu. Kuitwa kwa Abrahamu na kutoka mazingira aliyoyazoea kwenda upande ambao wasioujua unatuhusu kila nafsi yetu, kila nafsi ya kwetu, kwamba Mungu wakati huu wa Kwaresma kila mmoja anaitwa na sauti hii ya Mungu tunayoambiwa tuisikilize. Tunaitwa na Kristo tumfuate, na anatuita kutoka mazingira tuliyoyazoea, na anatuita twende mahali ambapo yeye yupo. Mathalan, anatuita tufike kusali na njia zetu za msalaba siku ya Jumanne na Ijumaa. Inapogonga kengele pale, kengele ile ambayo inawakilisha sauti ya Mwenyezi Mungu inagonga wakati uko bado sokoni, kwenye mazingira uliyoyazoea. Inagonga unapoendelea kuparaza mashine yako, unashona nguo ya mteja, kengele inagonga. Inagonga ukiwa bado unahudumia mteja aliyefika dukani kwako. Abrahamu aliyeacha mazingira yale akaenda kusikiliza sauti ya Mungu. Nataka tu kutukumbusha sisi, je, inapofika nafasi ile Mungu anaposema twende tusikokujua, yaani kanisani, huwa inakuwaje? Inakuwaje kengele inapolia na unaona mteja huyu hapa na Mungu anaita huku, tufanye nini? Tuendelee kuuza au twende kwenye kengele? Na ukiacha hapo, unaona kuna maumivu fulani kama anavyodokeza Paulo katika somo la pili. Unapoachana na pale, unakuta kuna maumivu yanakuja, niache hela hii niende kwa Mungu, nitapateje tena hii, nitampateje mteja huyu? Naona kuna maumivu makali yanakuja. Sasa je, niende njia ya msalaba, niendelee kuuza, nifanye nini? Basi Abrahamu tunaona anatii, anaacha mazingira yale aliyoyazoea na kwenda kule Mungu anakotaka. Basi hapa somo hili nataka kutukumbusha kwamba tunapokuwa katika hali mbili, mazingira yetu tuliyoyazoea na Mungu anapotuita, basi mwenzetu aliitikia akaenda, na kule alipata nini? Alipata baraka. Abrahamu asema, nitakubariki, nitakulinda, na yeyote atakayepambana na wewe mimi nitakuwa upande wako. Kumbe ndugu zangu, tusichoke kuitikia sauti ya Mungu inayotualika tufike kwake kumwabudu. Na nyakati nyingine asubuhi na mapema hivi nakuta inagonga kengele ya kwanza saa 11:30, lakini wakati huo kuna mazingira niliyoyazoea, usingizi mzuri, burangeti ipo, na sauti nyingine inasema endelea kulala. Je, Abrahamu katika nafasi hii atanikumbusha nini? Basi ataniambia niende kwenye baridi inayoniumiza kama somo la pili, niende kule ninakoumia kusudi nikapate baraka ya Mungu. Basi ujumbe wa kwanza ni huo. Mungu anatuita wakati wote Mungu. Naweza kuwa kuacha dhambi tulizozizoea tuelekee kwa Mungu. Na tunapoacha hivi kuna maumivu tunayapata. Tuna maumivu tunayapata. Fikiria katika mazingira uliyozoea, naweza kuwa ya familia, ya ukoo. Umezoea kashamba fulani kanazalisha sana mazao. Wanaukoo wanasema, bwana, haka kashamba mwachie mdogo wako. Maumivu yale. Ulizoea kukodisha, ulizoea kupata nini, bwana mwachie mwenzako. Unaona maumivu makali sana yanakuja. Lakini maumivu hayo ukiyavumilia, mwenzako atakapokuwa anafanikiwa kulima pale, atakapopata furaha yule, na wewe ndio utapata utukufu zaidi. Sasa atakutangaza huyu niliyemwachia shamba, na wewe mwenyewe unapata nafuu. Basi somo hili linataka kutukumbusha mambo kama hayo, kwamba upande mmoja kuna mambo ya kuacha kwa ajili ya faida ya wengine na kwa ajili ya faida ya wewe mwenyewe. Na Injili inatualika kumsikiliza Kristo. Tumsikilize katika jambo gani? Tumsikilize katika nini? Wakati wa tulipoanza Kwaresma Jumatano ya Majivu, tuliambiwa mambo matatu. Tuliambiwa msalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, mfungapo na mtoe sadaka, mkono wako wa huku usijue wa huku. Manake Kristo anataka Mungu anataka tumsikilize Kristo katika jambo gani? Wakati wa Kwaresma, sala, tusali na tusali pamoja na wenzetu njia ya msalaba, sala za binafsi nyumbani, ni namna ya kumsikiliza Kristo. Tunaona wenzetu wanahangaika. Napenda kuwashukuru sana katika eneo hili kwa kweli. Jumanne iliyopita nimeona kuna mhasibu wetu anakusanya nguo hapo, amekusanya nguo walizoleta wenzetu kwa ajili ya wenzetu wanaohitaji. Ni jambo zuri sana, jambo zuri kwa kweli. Mngekuwa mnapata nafasi ya kutembelea wenzetu kama mimi mwenzenu, basi kwa niaba yenu napita karibu kila familia huko. Sijui wengine hebu wasije wakasema nakagua nyumba zao. Hapana, pita kuwahudumia. Nakuta wenzetu kwa kweli wengine wana changamoto ya mavazi. Mavazi kwa kweli ni changamoto. Wengine changamoto ya chakula, hakuna chakula cha kutosha, ama malazi tu wanapolala unaona kuna changamoto fulani. Kumbe wakati huu kama mlivyofanya wiki iliyopita, nilikuta kwa kweli kuna nguo za kutosha mmeleta kutoka nyumbani, zile ambazo hamtumii mmeleta, na sisi tunafanya utaratibu namna ya kuwapelekea wenzetu hao na wenyewe waonje furaha. Ndio namna nzuri kama Ibrahimu, kuachana na kitu ulichokizoea. Umezoea nguo, achana nayo ili aende kuvaa mwingine. Yule atakayekuwa anavaa atamtukuza Mungu na kukuombea wewe, unapata baraka. Kwa hiyo Kristo anasema tuwasaidie wenzetu katika mahangaiko yao. Pia Kristo anataka tufunge, tuwe watu wa kufunga. Kufunga nini? Wenye afya tunashauriwa kufunga chakula, lakini zaidi sana kufunga madhambi, kufunga dhambi, kufunga maneno, kufunga mawazo yasiyofaa. Tuwe karibu zaidi na Mungu wetu. Kwa kufanya hivi tutakuwa tunamsikiliza Kristo. Msikieni yeye, tutakuwa tunamsikiliza yeye. Na mwishoni mwa hayo yote ni nini? Ni utukufu. Tutafufuka pamoja naye, tutafufuka pamoja na Kristo. Atatubariki, atatubariki, atatulinda, atapigana na sisi wakati wa taabu zetu. Tumwombe Kristo anayetuagiza hayo atusaidie kumpokea katika mwaliko wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Sifu Yesu Kristo. Katika misa hii ya pili, viongozi wa vyama vya kitume ngazi ya parokia wataweka viapo vyao hapa kanisani. Basi tukusoma, tutaomba tujongee mbele. Nafasi ya WAWATA, tumkaribishe Edwin Ngenzi, Homilia Kinyamagoha, Grace ya Eliasi